Masuala mbalimbali na taarifa zinazojiri humu nchini, lakini kwanza tuangazie hili ambapo kiangazi cha muda mrefu kilimpokonya ndoto Abdinoor Omar kukamilisha masomo ya chuo kikuu nchini Uganda. Omar ambaye ni mkazi wa Tana River amesalia nyumbani licha ya kubakisha mwaka mmoja tu kukamilisha masomo yake. Hamza Yusuf anaarifu zaidi.
Dunia duara usiotarajia huwa. Alipoanza masomo yake mwaka 2019 jijini Kampala nchini Uganda, mwanafunzi Abdinoor Omar hakuwa na wasiwasi kuhusu ukosefu wa karo au vikwazo vyovyote.
A student of medicine and surgery at the Islamic University in Uganda, a fifth year student. I was supposed to be continuing with my studies, but due to lack of funds, I had to quit. I took a dead year, what you call they say in Uganda.
Ilipofika Juni mwaka 2022, mambo yalibadilika ghafla. Kiangazi kirefu kikaja tena kwa kasi na kumpokonya mifugo kwa familia ya Abdinoor pamoja na kijiji kizima.
My mother is also just a milk vendor. She just sells some about 5 liters of milk daily to our neighborhood, our neighbors here. And her income, her small income is too small, even cannot even cover for the earnings, for the livings of the family.
Area hii ilikuwa kiangazi, mfugo ziliangamia, na ile mapato ya mama kuzungusha maziwa haitoshi. Malipo ya university mwaka ya mwisho ya ilipofika, watu wa university waliambia mpaka ukilie hii balance huwezi endelea na msomo.
Haikuwa rahisi kuendelea na masomo kwa mwanafunzi huyu ambaye anasomea daktari ya upasuaji. Na kwa kuwa babake huishi mashinani, Abdinoor alikosa wa kumlipia karo na hivyo kuanza kuishi na jamaa katika eneo la Madogo, kaunti ya Tana River.
All I wanted to ask the well-wishers, I appeal to the well-wishers or the political class of the people or generally the community or the society to help me bridge this, if I finish this year and pass and become a doctor, inshallah.
Waliosalia kumpa matumaini ni majirani ambao sasa wanaiomba mashirika ya kihisani au yeyote aliyo na moyo wa huruma kumsaidia barobaro huyu kukamilisha ndoto ya kuwa daktari katika kijiji alikozaliwa.
Moja ndio anadaiwa. Sisi wajirani pia tumekosa namna ya kuwasaidia, sababu kila mtu iko na shida yake. Sisi zote tunasomesha watoto. Hii family wanasomesha zaidi ya watoto 10, watoto ni wengi. Mama amejaribu kusaidia, wa jamii wamesaidia kuchangia, lakini kwa sababu ya hali imekuwa ngumu sasa, anadaiwa zaidi ya shilingi milioni 1. Si ndio sasa amerudi nyumbani, amekosa masomo ajili ya pesa.
Watu wa university waliambia mpaka ukilie hii balance huwezi endelea na msomo. Ilibakiwa mwisho hii mwaka ingeisha, lakini balance iliyobaki ni 1,200,000. Waliyesema mpaka ukilie huwezi endelea, akasimamisha, kijana akatukujia, akano sisi hapa tulishindwa kufanya nini?
I am here since May looking for fees, but all my efforts were in vain.
Abdinoor hakukata tamaa na anasubiri Mola kumwelekeza kwa njia ya kheri. Ama kweli kazi ya Mola haina makosa. Hamza Yusuf, KTN News, Tana River.
Kwa kweli.